Dunia hii imejawa na mambo mengi ya ajabu ambayo tukisema tuanze kuyaelezea hatuwezi kuyamaliza. Sasa leo hii tumekuletea matukio matano ya kutisha yaliyowahi kunaswa na CCTV kamera na mengine yalinaswa na kamera za kwenye simu. Kama wewe sio muoga, basi funga mkanda, jiandae twende katika usiku wa kiza. Lakini kumbuka usiku huo unatisha. Kabla ya kufika huko, tunaomba ulike video hii ili tuwe pamoja huko tunakokwenda. Kama wewe una matatizo ya presha na magonjwa ya moyo, basi ishia tu kulike video hii, maana haikuhusu. Usije kusema Wild Zone wamesababisha kuniua. Enjoy. Tukio la kwanza ni hili hapa. Kuna CCTV kamera iliyonasa mtoto mmoja aliyekuwa chumbani akicheza na begi lililokuwa dirishani. Kidogo asichokijua ni kwamba begi hilo lilikuwa linachezeshwa na jini. Jini hilo lilikuwa halionekani. Sasa angalia mwenyewe kilichotokea. Ilionekana kulikuwa kuna majini tofauti tofauti, maana mlango wa kabati ulikuwa unafunguka na begi lile lilikuwa dirishani, mtoto aliyekuwa anachezea lilikuwa nalo linacheza cheza lenyewe. Sasa mtoto yule alipoona haelewi, akaona aondoke zake. Sasa na wewe unasemaje kuhusu hilo? Tukio la pili ni hili hapa. Kuna vijana wanne waliokuwa wanaelekezana baadhi ya mambo nyakati za usiku, huku mmoja akiwa anawarekodi. Wakati wanaendelea na shughuli zao, ndipo likatokea jini moja, lakini jini hilo halikuonekana vizuri kwa sababu ilikuwa ni usiku, na jini hilo lilionekana kwenye simu.
கெட்ட ஸ்பிரிட்டா இருந்தா நோ சொல்லுங்க.
போகாத,
நோனா என்ன சொன்ன?
போயிடலாம், நம்ம போயிடலாம்.
புரியல, நோனா என்ன சொன்ன?
நோனா ஒரு கெட்ட ஸ்பிரிட்.
நீங்க எப்படி இறந்தீங்க? நீங்க
தேவையா?
யாரு?
Sijui kwa upande wako umeliona vizuri, maana sisi tulijaribu kuangalia kwa umakini ni jini la namna gani, lakini tukashindwa kulielewa. Na ndio maana tukaona tukusogeze na wewe ufafanue kwa upande wako hapo kwenye comment. Tukio la tatu la kutisha ni hili hapa. Kuna kijana mmoja aliyekuwa nyumbani kwake mwenyewe nyakati za usiku, mara ghafla akaanza kusikia mlango unagongwa kwa fujo. Ndipo alipoenda kufungua, kitu alichokiona hakuamini macho yake. Kijana yule alizimia pale pale, maana kiumbe hicho kilimuonesha ishara ya kuwa asipige kelele. Sasa ingekuwa ni wewe, sijui ungefanyaje? Usiku unapoingia, mambo mengi hufanyika nyakati za usiku. Wakati huo binadamu wema wamejilaza kujipumzisha. Sasa CCTV kamera hii ilinasa mchawi huyu akifanya vitu vya ajabu katika nyumba hiyo. Mchawi huyu bwana kiukweli alikuwa kadhamiria kuangamiza familia hiyo. Aliingia ndani kisha akatoka na mtoto wa familia hiyo nje. Angalia kitu alichokuwa akimfanya.
Ilionekana akimloga mtoto huyo. Sasa kwa wale wanaopenda kulala bila kuomba Mungu awalinde, hii iwe fundisho kwenu. Baada ya kutimiza yale aliyokuwa kadhamiria, akamrudisha mtoto ndani kisha akapotea zake. Familia hiyo walipoamka asubuhi walimkuta mtoto ana homa kali, ndipo walipompeleka hospitali hawakukuta ugonjwa wowote, na ndipo wakaamua wampeleke katika nyumba za ibada na mtoto yule ndipo akapona. Kuna kijana mmoja alikuwa anatembea katika mapango nyakati za usiku, na mapango hayo yanatisha kweli kweli, kuna majini wa kutosha, lakini kijana huyo akaamua aende hivyo hivyo. Sasa funga mkanda, kaza moyo. Hicho ndicho kilichomkuta kijana yule. Asubuhi wale aliowaaga kuwa anaenda kule, walipokuja ndipo wakakuta simu yake ilikuwa imerekodi kipande kidogo. Sasa kwa leo naomba tuishie hapa. Je, unafikiriaje kuhusu video hizi? Maana wengine wanasema zimeeditiwa, zingine ni za kweli. Sasa sijui na wewe kwa upande wako. Kama ni mara ya kwanza yako kutembelea katika channel hii, cha kufanya ni kulike video hii na kusubscribe na kubonyeza alama kengele itakayojitokeza hapo pembeni. Pia uache maoni yako na kushare video hii katika magrupu mbalimbali ili video zetu ziweze kuwafikia watu wengi zaidi. Tukutane katika video ijayo. Kwa heri.